Maingi aka Kalonzo Junior. Nataka kuanza na hii ya Raila Amolo Odinga to AU job. Nataka kusema hivi, harufu yao tunaijua hata wakipanda ndege, na mcheza kwao hutunzwa. Raila hajacheza kwao.
Just a minute to the person. Audible kidogo, wale wakusikia. Sawa. Ongea sauti muelewe anatoka Eastern.
Nataka kusema hivi, mcheza kwao hutunzwa, na Raila Amolo Odinga hajacheza kwao, so haezi tunzwa. Kitu ingine, mwenye ameongoza hiyo launching ni muongo kabisa. So amedanganya Raila Amolo Odinga ndo apatwe na ile, yani ni utamu ama ni tabasamu ama ni nini? Unajua Raila Amolo Odinga ucheka mapema kama tukio yenyewe haijafika. Saizi ameanza kutabasamu. Mimi nataka kuambia Raila Amolo Odinga, Chebukati hapa Kenya alikuwa mmoja, pale Afrika wako more than 20. Utawezana nayo kweli Raila Amolo Odinga? Sisi hatuko kule Addis Ababa, hakuna vile itakusaidia. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga ataanguka hata saa 12 asubuhi na mapema. Nikienda hii maneno ya Kalonzo ya maandamano, nataka kusema hivi,
Raila ataanguka saa 12. Order member, a question please. Two questions, ni kweli. Just come forward, much forward.
Mr. Speaker, thank you very much. Once more, nataka kuaddress member direct.
Uliza swali.
Member anasema kwamba Raila Amolo Odinga ataanguka mapema. Kwani wewe utapiga kura?
Mimi sitapiga kura.
Hiyo ni swali ya kwanza.
Aha, swali ya pili.
Swali ya pili, hebu niprovie kwamba huyu mwenye alihold meeting State House ni muongo. Can you prove to me?
Sasa ngoja kwanza, ngoja kuna swali lingine ujibu pamoja.
Asante sana.
Kuja friend. Very fast.
Nimeuliza kutoka hapa, sauti iko sawa.
Sawa sawa, ehe. Hauja your voice.
Swali langu ni moja. For over 30 years, Raila fought for this nation. And it is the democracy that we enjoy today. Kalonzo, for all this time, he has been a watermelon. How sure can we trust him? And so that by the coming December, he will still maintain this, basing your mind that Gen Z thing is coming to an end. What is the next shadow that Kalonzo will use to maintain this? Because Raila will win there. What next to him?
Sawa.
Sawa.
So answer those questions collectively.
Asanteni sana. Mimi nataka kusema hivi, Raila Amolo Odinga tumemwangalia hapa Kenya. Kalenda yake tumeangalia vizuri sana. Ana nyota ya uongozi.
Mr. Speaker, Mr.
Hiyo ni ukweli.
Speaker.
Order, what it is,
No.
Raila Amolo Odinga ana nyota ya uongozi.
Order, member, order.
Hiyo ni ukweli.
Order, I'm the member who said.
Point of order, Mr. Speaker.
What it is?
Mr.
Hiyo swali imekuwa mingi sana.
Speaker, today I'm very serious on this, and I'm not going to repeat myself. I'm very tired. First, Raila Amolo Odinga, mada ziko ngapi? Tatu, si ndio? Kama huwezi changia mada, kama lazima useme mada ya Raila, wachana naye. My friend, no. Mr. Speaker, kama mtu ana no, in this house, if you cannot respect Raila Amolo Odinga, pack your things, go home.
Hata nyinyi mheshimu Kalonzo pia.
So, if you are here, no, Mr. Speaker, if you are here, right now, saa hizi, tutaangalia vile Raila Amolo atapita AU.
Mada
No, I'm not to take my seat. So, wewe sio mwenye Raila Amolo Odinga, si wewe utamwangusha. Kama unaona ataanguka, wewe enda nyumbani ungoje anguke, kama ataanguka sawa. Tumechoka kusikia Raila Amolo Odinga pale.
kwani tutakuwa tukimwita hapa kila wakati?
Ikuwe mara ya mwisho.
Hapana, wewe nani hautaleta hiyo.
No. Ah, kawuono nyono nule.
Order, order. Oi. Oi.
Kawuono nyono ne.
Oi, order, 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 oi.
Mada ni mingi, kama huwezi changia mada zingine, go.
Order. Wewe weka mkono chini.
Hakuna. Hapana.
Order. Direction.
Mada ziko mingi.
This is the direction.
Kama ni lazima uchangie mada ya Raila na uharibu, uende ukae chini.
Skiza, skiza, skiza. Oi, order, order.
Hata wote wamekaa.
Wajackoyah.
Mwanaume anakufanga siku
Skiza,
Hakuna ya Wajackoyah
moja bro.
skiza, skiza Wajackoyah.
hapo. Kila mtu ako na maoni yake hapa.
Oi, members. Oi, order. Oi, weka Henry.
Sawa, thank you. Mimi nataka kusema hivi.
Oi, kijana, skiza.
Sasa huyu mtu ako Soweto.
No one is allowed to threaten any member here.
Raila anaenda kusimama huko AU. Hakuna siku Raila ataanguka na kwa hapa.
Sawa. So carry on, my friend. You are protected under the Order.
Swali kwa
Sawa.
No question. Continue.
Hiyo ni udikteta bwana.
Not dictator, bwana. Wacha respond kwa zile question kwanza.
Si mimi niko tu na swali nataka kujua.
Endelea. Just a minute, I will give you time. Endelea.
Hiyo ni udikteta bwana.
Sawa, asanteni sana. Kitu ya pili, kuna memba hapa ameniuliza swali. Huyu mwenye ameongoza hiyo launching ni muongo aje? Over the weekend nimekuwa na tour Ukambani. Kuna zile project zote Ruto alilaunch Ukambani.
Nimeenda kula Onoa wote, watoto ndo wanacheza huko.
Mlijengewa nini huko prison?
Hakuna kitu inaendelea. So saa hizi kama ameweza kudanganya hao Wakenya milioni 2, mbona huyu mmoja asimdanganye? Si huyu mmoja ni sosa kwake? Si huyu mmoja ni sosa? Alafu kitu ingine, tukienda kwa hii maneno ya Kalonzo na demonstrations.
Just a minute, Omosh. Why? What is wrong?
Mimi niko na swali kwa member.
Uko na swali? Last question, please.
Asante sana Mr. Speaker. Member amesema vizuri tuheshimu Kalonzo venye tunaheshimu Raila. Oh, ningekuuliza tu member. Oh, nataka unihesabie vitu tatu yenye Stephen Kalonzo Musyoka tunaweza mkumbuka na kama sio jela yenye alijenga Ukambani. Nihesabie vitu tatu. Ukinihesabia hizo vitu tatu yenye nitaheshimu Kalonzo.
Sawa, asante sana.
Ni shida kwa Ukambani. Wache hesabu hizo vitu tatu.
Asante sana. Kitu ya kwanza, kuna watu wanaitwa Wakuria. Kalonzo Musyoka ndiye aliwafanya watambulikane Kenya.
Nani?
Wakuria.
That one is a point.
Wakenya, Kalonzo Musyoka ndiye alifanya watambulikane Kenya.
I concur with you, Mr. Speaker. Ya kwanza.
Kitu ya pili, hata kama alijenga jela, mnataka Wakamba wetu wapelekwe Kiambu akafanya kazi gani?
Jela bado ni investment.
Huko Kiambu. Wanataka wapelekwe Kiambu. Kitu ya tatu, Kalonzo.
I don't want to interrupt.
Sasa kelele ya nini jamaa anauliza nini, anajibu swali.
Sir, carry on, my friend.
Kitu ya tatu, kuna ile barabara inaitwa Machakos Water Road.
Umesema ya tatu.
Phase ya kwanza Kalonzo ndo alilaunch. So nataka kusema hivi, mambo ya maandamano kuhusu Kalonzo si Ukambani.
Vitu zote yenye ameongea ni vitu za Ukambani zote, sio za Kenya.
Oh, I think member skiza, wewe uliuliza vitu tatu Kalonzo amefanya na amesema.
Ukambani. Bwana wote
Sasa endelea.
Ongea bwana.
Wewe
Asanteni sana. Nataka kusema hivi, mimi mambo ya demonstration, nashukuru sana watu wa Nyanza, mmetufunza kukuwa returning officers.
kesho tuko Migori, tunakaribisha Ruto.
Sisi tutasupport Kalonzo. Kama ni kupoteza uhai ama ikuwe aje. Kalonzo akiitisha maandamano, mimi kama Mkamba ndatoka.
Utaenda peke yako.
Machakos kukuwa na maandamano, kuna mtu anaweza pita Machakos. Na hiyo maandamano ambayo tunaipeleka Mlolongo na tuilete mpaka State House.
Yes.
Tuko ready kusupport Kalonzo Musyoka.
Tutaenda, tutaenda,
Asanteni sana.
Wande tunaenda.
tutaenda.
Sawa sawa. Timekeeper, remind us of
Alafu hii maneno ya Babu Owino. Mimi
timekeeper.
Kalonzo, ongea wewe.
nataka kusema hivi.
Tuko nyuma
Saa hizi Babu Owino ameingia Wiper, ni official member wa Wiper.
1 minute.
kabisa.
Sisi maneno ya ODM hatutaki.
Number 3, get ready.
Juu sasa tumeona ODM ndo ule msaliti wa mwisho kwa hii Kenya.
Be behind him.
Asanteni sana.
Sawa.
Kalonzo hapo.
Umemaliza? Number 3.
Amwache kutisha watu.
Sasa.